Kawaida. Yes, karibu sana mtu wangu wa nguvu. Ah, hiyo ngoma jo, hiyo ngoma jo.
Bwana bwana, shukran.
Kwanza songa karibu na mimi, songa nyuma kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, ehe.
Eh,
Hapo hivyo, ehe. Mambo vipi lakini?
fresh sana, inakuwaje?
Ah, niko fiti bro, niko fiti, niko fresh fresh hizo.
Aha,
Ngoma hii kali. Jana nimetumiwa na mwanangu anaitwa Bullet Stana. Kaniambia bwana, kazi kali sana hii nimekutumia.
mazee mazee, shukran sana.
Nikasikiza kwa makini nikasema da, niga kaua.
Nashukuru nashukuru mazee, nashukuru sana.
Mambo vipi?
Fresh sana, inakuwaje CTK?
Hapa Kass TV Samba Show manze, tunapendaga mtu ajiintroduce mwenyewe vile waga anajiintroduce. Unajua kuna sometime unaweza kumintroduce mtu kumbe sio vile waga yeye mwenyewe anapenda penda, unaelewa?
Eh, kweli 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 kabisa mazee.
Kwa hivyo kwa mashabiki zako, kamera yako ikiwa ile pale, hebu zungumza na wao, waambie kwanza we ni nani, kutokea wapi na unafanya nini haswa.
Naam. Bwana, inakuwaje inakuwaje wanangu? Mimi naitwa Fidi Kenya, msanii wa kizazi kipya kutokea Kutus Majengo pale Kirinyaga.
Kabisa.
Ya.
Kutus Majengo Kirinyaga, sio Pwani.
Ya. Nina kizazi yani nyanya babu wametokea huko.
Ehe. Ehe.
Nyanyangu alikuwa Mdigo kutoka Tanga, Tanzania, lakini sasa ni story ndefu
Oh, Lakini umekaa Mombasa kwa muda ama?
ya, nishakakaa natembea na family pale ya.
Yaani unajua kwa nini nasisitiza kwa hilo? Sababu ndugu yangu, lafuzi yako, miondoko ya mziki, especially tukizungumzia mziki wa mahaba ambao ndio latest music ambayo umeachia jana majuzi ama ina wiki ya?
Ya, naam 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 ya, ina karibu wiki sasa ya.
Ina karibu wiki. Ni mziki ambao kabisa kabisa unajua kabisa huyu ni mpwani asili. Yaani kwenye uswazi, yani umepiga mziki kisawasawa.
Ya, au bwana, au sio?
Aha, inanikumbusha hii nyimbo ambayo ni ya Sultana, taki kutaja inachezaga wapi?
Ay, nakupata sana ya.
Taki kutaja inachezaga wapi? Umetupata eh?
Nashukuru sana mazee.
Hebu tuambie kuhusiana na safari yako ya mziki. Hii mambo ya mziki umeanzaanzaje bana? Ulifikiria fikiriaje mziki ndio unakufaa?
Mimi kwanza toka niko shule primary nilikuwa mkali sana kuandika insha.
Ala.
Nilikuwa mkali wa Kiswahili yani.
Aha.
Nilikuwa mpaka naandika insha nikiwa class 4 inasoma kwa parade.
Ala.
Unacheki. Kwa hiyo pale nilijua na uwezo wa kuandika mashairi.
Aha. Aha.
Nilipoenda pia sekondari nikawa niko hivyo mkali wa Kiswahili.
Aha.
Sasa 2017 ndio nilianza safari ya saa kuingia studio. Nilipoingia studio nikakutana na J.I, mzee wa kidato kimoja kutoka Tanzania.
Ehe.
Na hiyo safari nili Toto Wazega, big up mazee, na rafiki yangu fulani anaitwa Mutukosoli, msanii pia alinishika mkono akanipeleka.
Mtoto wa Mzega. Aha.
Safari ikaanzia pale, nikafanya mziki na J.I mziki kama 4 3 hivi, lakini haikuweza kutoka.
Hebu ngoja nikukate kidogo.
Na
Hivi wewe ndio ulimtafuta J.I ama mlikutana kama coincidence sehemu fulani?
yani ajabu Mwenyezi Mungu, siku ya kwanza mimi niingia studio hivi namkuta J.I pale. Ilikuwa ni kipindi hicho, iko hiyo studio ilikuwa iko hapa Embakasi, ilikuwa inajiita BMG Group.
Aha. What a coincidence. Aha.
Yeah, kamkuta J.I pale, J.I akapenda sana ninavyoimba. Na mara yangu ya kwanza akaniambia, kaka, itabidi uchukue namba yangu tuwasiliane.
Naam.
Nimependa unavyoimba sauti yako, ningependa nikukuze kwa njia moja ama nyingine.
Ah, vizuri sana.
Yeah. Naam.
Aha, so ikawaje sasa kuanzia hapo hivyo?
Sasa ikawa hivyo, tukawa tuna rekodi nini. J.I anasafiri sana, anaenda kwao Zanzibar nini.
Naam.
So kuna kipindi alienda Zanzibar, akaniambia yuaje tufanye video ngoma fulani.
Naam.
Sasa kipindi hicho J.I akakaa sana kule. Sasa ndio nikamkutana na Rojo. Rojo nimeishi kumtafuta sababu nimeishi kumuona kwa TV.
Naam, naam.
Sasa nikampata Rojo kwenye mtandao, nikamcheki Rojo ana roho safi sana.
Ah, kabisa.
Nikamuelezea shida yangu ya msanii na nini, akanishika mkono. Na ndipo sasa pale 2020 tukafanya ngoma moja na Rojo inaitwa Fantastic. Aya, tukafanya ngoma hapo, audio, tukafanya video, lakini video kufanikiwa kutoka kwa sababu moja ama nyingine. Sasa safari yangu kaanza pale rasmi sasa.
Mimi niko na interest sana kujua hii miziki minne mitatu ambayo ulifanya na J.I, je, ilitoka?
Yeah. Haikufanikiwa kutoka kwa sababu ya sababu ambazo singependa kuzitaja.
Aha.
Lakini ipo bado studio na inshallah nitakuja zitoa.
Aha, vizuri. Ai bana, congratulations. Leo nita congratulate karibu mara 100 kwa sababu ya kazi nzuri bana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kitu gani kinakupa motisha kwenye mziki au kitu gani kinakupa motisha wewe kila siku ukiamka unahisi bana, mimi ni msanii, wacha nifanye sanaa?
Kitu cha kwanza ni talent.
Naam.
Talent haipokiki hata uwezeeke. Yani talent kama ipo ndani yako, ipo ndani yako.
Kabisa. Kabisa.
Kitu kingine ni passion. Unaona, alafu pia mziki kiukweli yani inafanikishia mtu maisha ukiwa serious nao.
Kweli.
So mambo hayo matatu ndio ambayo yananifanya mimi na mke nisichoke, nisi give up, nizidi kusonga. Yeah.
Je, una watu wanakusimamia kikazi zako sasa hivi tunavyozungumza ama Mwenyewe tu mpambanaji wa hali zako?
Mimi napambana mwenyewe na kwa mkono wa Rojo Mo.
Mhm.
Ya, lakini sina management kwa sasa.
Mhm.
Na hii ndio first single yangu.
Mhm.
Sasa naomba kama kuna management mahali ambayo imeniona inaona inaweza kafit, naomba tufanye kazi.
Kabisa.
Mimi niko tayari.
Aha.
Yeah.
Lakini tukizungumzia hapo kwenye management tumeona wasanii wengi wanalia tu, wanasema oh, tushaingia kwenye management, watu wanatutumia vibaya.
Yeah.
Itakuwa mfano mzuri kama Diamond Platnumz wakati amekuwa chini ni akiwa anafanya kazi na Harmonize na kina Rayvanny, naona wote wametoka.
Yeah.
Je, unahisi pia wewe kuna wakati utaingia kwenye mambo na management alafu baadaye ukahisi bora nikatoke, ama unahisi ukiingia utakuwa na sawa tu twende nalo liwalo na liwe?
Mimi ninavyoamini mimi, kwanza najiamini sana katika talent yangu.
Mhm. Kabisa.
Kitu kingine mimi najiamini ukiwa na lengo ama intention safi na umweke Mwenyezi Mungu mbele, utakutanishwa na watu ambao wana nia nzuri pia kwako, na kama wana nia nzuri haukai nao sana, Mungu anakuondolea.
Mhm. Naam. Kweli. Mhm.
Kwa hiyo mimi naamini katika Mwenyezi Mungu.
Aha.
Yeah.
Vitu zina flow zenyewe.
Yeah, kali kabisa.
Kwenye mziki wako wa Mahaba ambao ndo mziki mpya kabisa.
Naam. Naam, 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 naam.
Lakini kabla nizungumzie mziki, kwanza projects zako, future projects zako ni zipi?
Yeah.
Unapanga kuachia vitu kama EP? Naona jana nilikuwa nikiongea na msanii fulani akasema kuwa hivi sasa wasanii wanauza sana mambo ya EP na album wakitoa kwenye digital platforms.
Yeah. Yeah.
Je, una wazo kama hilo pia kuachia mzigo ambao ni uko full package?
Yeah, mpango upo.
Mhm.
Watu yani muda sio mrefu.
Mhm.
Kwa hiyo nitaachilia EP.
Mhm.
Naam.
So I was getting to this song ambayo umefanya inaitwa Mahaba.
Mahaba. Yeah.
Nini ilikuwa inakuinspire kwa wakati unaandika huu muziki? Was it a true story? Ilikuwa ni kitu tu kimekuja kutokana na ubunifu kwa sababu wewe mzuri kwenye insha ama vitu kama hivyo?
Yeah. Hii kwanza nikwambie ilikuja kimaajabu ya Mungu yani. Mimi naenda studio niko na idea tofauti ya ngoma, ilikuwa ngoma ya kucheza.
Mhm. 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 Naam.
Sasa nimefika pale studio, section ya studio yangu ilikuwa na, session ilikuwa nafanya usiku.
Mhm. Naam.
Sasa niko pale mchana niko kwa producer nimerelax.
Mhm.
Kuna beat moja ilichezwa.
Mhm. Producer yupi huyo?
Amado on the beat at the studio pale, big up bro.
Aha. Aha. Kabisa.
Sasa idea iliponikujia Mahaba, ikawa hiyo beat ilipocheza ikanikujia idea ya Mahaba, nikaanza kuimba hiyo chorus ya Mahaba hiyo.
Naam. Mhm.
Sasa ujue mimi ile ngoma nimekuja nayo nishaiandika yote, Mahaba sijaandika.
Mhm. Mhm.
Sasa tulipoingia studio producer akaanza tunafanya nini, nikamwambia mimi nina idea mbili.
Naam.
Moja nimeandika ngoma full, moja nina chorus tu.
Mhm.
Akaniambia nipigie hizo chorus, nikampigia Mahaba, nikampigia ikiwa kwanza sababu nilifeel sana.
Mhm. Naam, naam, naam.
Alafu nikampigia chorus nyingine, akaniambia kaka, Mahaba ndio tunaifanya. Sasa iandike.
Kabisa.
Mimi pale within 1 hour 30 minutes nikawa nimechora ngoma, ikawa ndio hivyo.
Mhm. Mhm. Ah, kazi nzuri.
Yeah, nashukuru.
Kuna kazi umefanya na Rojo Mo na KenRezy inaitwa Vuruga.
Yeah. Kabisa man.
Kwanza hii kazi itakuwa ni ya Rojo Mo, itakuwa ni kazi yako ama itakuwa ni kazi ya KenRezy ama ni kazi ya nani haswa? Ningependa kujua kutoka kwako.
Hii kazi kwanza ilikuwa yangu na Rojo Mo, tukamshirikisha KenRezy.
Mhm.
Umecheki.
Aha.
Tulikuwa studio, producer akatuchezea beat hapo ile studio, ile studio pale.
Mhm. Naam.
Ikachezwa beat hapo tukaipenda. Rojo Mo akaniambia Fidi, Rojo Mo yani yeye lengo lake anataka mimi nifike mbali.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo akaniambia Fidi, mimi nataka hii ngoma tufanye, alafu nitakutafutia msanii mkubwa pia tumweke.
Mhm. Naam.
Sasa ile mzuka ile beat, kila mtu pale akasema hii itamfaa KenRezy.
Mhm. Aha.
Rojo Mo akamcheki KenRezy.
Faster.
First KenRezy kusikia vile tumeua.
Mhm.
Yaani namshukuru KenRezy manze, aliingia faster tu akaua pia, ikawa ndio blessing hivyo.
Ah, that's good.
Yeah.
Fidi, mtandao ya kijamii ndugu yangu unapatikana kama nani? Watu wanakupata pata vipi katika projects zako?
Tuanze na YouTube. YouTube Fidi Kenya.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio nimeachia ngoma yangu first single hapo Mahaba, enda subscribe, like, share, comment.
Mhm. Naam.
Alafu Facebook niko na page Fidi Kenya Music, account imejaa.
Mhm. Mhm.
Alafu Instagram @FidiKenya, TikTok @FidiKenya2.
Mhm. Mhm.
Hapo utakuwa umenipata kabisa mazee.
Kuna jambo umezungumzia kuwa ukibidiika kwenye kazi yako ya sanaa itakuneemesha, itakulipa.
Naam. Kweli.
Je, unahisi kwa sasa ulipofikia, je, mziki unakulipa au bado uko kwenye uwekezaji?
Bado nipo kwenye uwekezaji na kwenye safari, lakini naamini na naamini zaidi utanilipa vizuri sana kulingana na talent yangu ninavyoiaminia na kazi ambayo nafanya.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Naamini ni kazi nzuri ya.
Tukizungumzia mziki wako wa Mahaba haswa ambao umeutoa, mtu anaweza kusemaje, what's your style of music?
Naam, naam. Naam. Mimi nafanya zouk alafu iko na touch ya lafuzi ya Kiarabu na Kiswahili.
Naam.
Kwa sababu mimi nimesoma madrasa na hiyo madrasa ilikuwa tuimba kaswida, sasa ile iliniingia.
Mhm.
Unaona, sasa mimi nikawa nafanya muziki zouk lakini iko na touch ya Kiarabu na Kiswahili lafuzi ya.
Aha. Mhm. Kwa hivyo kwa neno moja tuipatie zuku au vipi? Kwa sababu unajua hapa Kenya mziki wote wa Kiswahili watu wengi wanasemaga ni Bongo Flava.
Tupatie zouk, tupatie zouk.
Mziki wote wa Kiswahili hasa tena wa Mahaba watu wanajuaga ni Bongo Flava. Kwa hivyo kwa Mkenya ambaye anakutazama sasa hivi ahitaje mziki wako?
Zouk.
Zuku kwa kifupi.
Yeah, kwa kifupi Zuku.
Naam bana, huyo anaitwa Fidi, msanii ambaye anafanya kazi nzuri sana na ameneemeka kuweza kukutana na wasanii wakubwa popote pale alipo.
Yeah, shukran sana.
Anafanya kazi nzuri, na wewe pia pale nyumbani kama unatazama show sasa hivi, this all about Samburu Samba Show, na mimi nakwenda kwa jina DJ Sweet K. Zungumza na sisi kwenye page ya kwangu pale DJ Sweet K, na pia kwenye Samba Show, na pia WhatsApp line iko wazi kabisa na SMS. Tuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani, na pia unamwonaje msanii, unampa asilimia ngapi? Kwangu mimi nampa tayari asilimia 150 juu. Wewe unampa ngapi?
Shukran sana, shukran sana man.
Na kama nimekosea pia unaweza kumpa hata kama ni sufuri, usiogope, ndio kuweza kumrekebisha msanii aweze kufanya kazi nzuri zaidi, au sio?
Salute. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Tusije tukamuonea kabisa.
Naam.
Yes, Fidi, labda kama kuna jambo unaweza kuzungumza na vijana pale ambao wanakuwa wavivu.
Naam.
Kuna wasanii wengi hata nawaita studio, wengine wanachelewa, wengine wanakosa kukuja kabisa.
Yeah.
Ongea na vijana pale nyumbani.
Mimi kwanza kama ni kijana kwanza unafaa ujijue, alafu ujue unataka nini.
Naam.
Usikae nyumbani tu, na sio lazima kitu ambacho tunakitaka maishani ukigojea kifike kwa ukifanya vitu vingine.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hivyo usikae tu nyumbani useme ngoja mimi nangoja ile, hujui itafika mwaka gani.
Sio.
Kwa hivyo wewe jitume, muamini Mwenyezi Mungu, jiamini, kuwa na heshima. Heshima muhimu sana kwanza, kuwa na heshima, usiwe mvivu, jitume na naamini utafika mbali.
Asante.
Na wanangu wote, wazazi wangu, Rojo Mo, KenRezy, producer Madou, Bulestanas, J.I, Motukosol, big up sana, big up sana, washukuru mazee kwa support na wanangu wote wa Kutus Majengo mazee.
Kabisa. Aha.
Yeah.
Nadhani ndani ya studio kama dakika kadhaa hivi pia tutakuwa na Rojo Mo, tutakuwa nazungumza naye ambaye umemtaja sana na umefanya naye kazi ambayo inaitwa Vuruga, pia nitakuwa naigusia hapo baadaye.
Yeah mazee.
Lakini pia tukizungumzia msanii J.I ni msanii ambaye alitoa ile hit song ya Kidato Kimoja.
Yeah.
Na watu wengine labda kizazi cha hivi sasa hawamuelewi vizuri, lakini nitamuita studio pia tuweze kuzungumza na yeye.
Hamuelewi ya. Yeah mazee.
Kwa kichochote kile ambacho labda tumekibakisha, ungependa kukizungumza mwenyewe, umekibeba rohoni labda kwa mashabiki zako?
No. Abi bwana, nawaomba mnipatie support kijana wenu nifike mbali.
Naam.
Hii ndio singo yangu ya kwanza na imepokelewa vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naomba mni support nifike mbali mazee, na najua katika hiyo kufika mbali na mimi nitapata uwezo wa kusaidia wasanii wengine kuwaleta juu. Kwa hivyo naomba support yenu sana sana, nawapenda sana mazee, support man. Yeah. Baby amadani, mpenzi amani, wanilambisha asali nilivyojaa sukari naichongea kiundani. Ni bonge la bati wanaye banati, kila mara tuchati, yani peti peti, wala sina wasiwasi. Leo hii kwenye pati tunywe sharubati moja glasi, cheki macho lege.